Fanani nao, si fanani nao, niko tizi kwa makusudi, na mimi ndo sauti yao. Hongera Uncle.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Tabibu TV. Hii ni taarifa za ukombozi, kipindi chako bora kinachokuletea mfululizo wa mambo chanya ambayo yanaendelea kusababishwa na harakati za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli na kikosi chake cha ukombozi na utumbuaji wa majipu katika harakati za kulikomboa taifa letu la Tanzania kutoka katika mikono ya walafi wanaojilimbikizia mali na kuwanyonya wanyonge. Mimi ni Martin Panjwan. Katika taarifa hizo za ukombozi, leo nitakupa taarifa hii. Septemba 11 mwaka 2017, Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Magufuli alimwapisha jaji mkuu mpya wa Tanzania, ambapo pamoja na kumwapisha alizungumza haya.
Waheshimiwa majaji hawa ni waadilifu sana. Huwezi ukamsikia Jaji Chande anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia jaji mstaafu Samatta anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia Jaji Agustina anazungumza chochote. Huwezi ukamsikia hata Mheshimiwa Jaji Lubuva yuko hapa ameshastaafu anazungumza chochote. Au waheshimiwa majaji walioko hapa, ukiangalia na wastaafu wengine wa maeneo mengine, hawachoki kusema, wanawashwa washwa. Kwa hiyo ndio maana mimi nawapongeza sana mahakama, ni safi mno. Nina uhakika wao wanapotaka kutoa advice yoyote lazima watakuwa wanakukonsult na wanakueleza. Ndiyo faida ya kujua sheria. Sisi wengine huku ambao hatujajua sheria, mahali popote chochote unaweza ukazungumza. Kwa hiyo mtusamee, lakini nawapongeza waheshimiwa majaji.
Naam, habari ndiyo hiyo. Kazi kwenu wale mnaowashwa washwa. Aliyekuandalia taarifa hii ya ukombozi ni mimi Martin Panjwan. Endelea kutazama Tabibu TV kwa afya bora na furaha zaidi.
No, si fanani nao, si fanani nao, niko tizi kwa makusudi, na mimi ndo sauti yao. Hongera Uncle Magufuli, na kazi totomba nazo.